Abu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Hadhirina, ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila kutawilisha muda, nafikiri Samahat Shekhe Mwinyi amenitambulisha. Mimi naitwa Shekhe Abu Jadawi, Ujiji si mgeni, nimelelewa hapa, nimesomea hapa, lakini unajua tena mambo ya fantashiru, nikawa ni mtu ambaye ni mashughul wajid, ikanichukua takriban miaka 30 bila kurejea. Lakini leo wazee wameniita, kwa baraka zao nimeweza kufika katika mji mkongwe huu, mji ambaye una historia yangu kama ilivyo ambavyo mji huu una historia kwa watu wengi. Mazungumzo yangu ya leo, ndugu zangu, yatatokana na ibara hii ifuatayo: innamal a'malu bil khawatim, hakika si vinginevyo matendo yoyote anayoyafanya mja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anatazama mwisho. Wapo walioanza vizuri lakini wakamaliza vibaya, kama ambavyo wapo walioanza vibaya wakamaliza vizuri. Hao waliomaliza vizuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio huwatizama kwa jicho zuri. Ndio maana nikasema innamal a'malu bil khawatim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamtazama mja wake ameumaliza vipi umri wake. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha siku zote, saa zote na madakika yote tumuombe Allah tujaalie taubatan nasuha qabla almaut, atujaalie kutubia toba ya moja kwa moja kabla ya kufikwa na umauti. Lakini vile vile akatutaka tumuombe husnul khatima inda almaut, tupate mwisho mwema wakati wa kufa. Kwa nini? Kwa sababu innamal a'malu bil khawatim, anachokitazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeumaliza vipi umri wako. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akasema, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mpaka pale yatakapokufika mauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia harfu nasbi wa ghaya, yani nihayatul ibada almaut, mwisho wa ibada ni pale malakul maut atakapokuja kukabidhi roho yako, ndio mwisho wa ibada. Isije ikatokea mtu amefanya ibada sana halafu akachukua likizo kusema sasa ni wakati wa mimi kupumzika na mimi kufanya hata maasi kidogo, kisha nitarejea tena katika ibada. Huwezi kujua, huenda pale unapopumzika ndio wakati wa kufa umefika. Sasa unakufa ukiwa katika maasi. Innamal a'malu bil khawatim.
Anachokitazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeumaliza vipi umri wako? Haangalii huko nyuma ulikuwa unafanya nini, anatazama ule wakati wa kufa, umekufa ukiwa unafanya nini? Kwa hiyo tunasema al-amru bitaqwa wal ibada mustamiru hatta al-maut, amri ya kufanya uchamungu, amri ya kufanya ibada aliyoitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii aliposema waabudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Amri hii inaendelea mpaka wakati mtu atakapokufa. Likai tuhsala alhusnul khatima, Mungu ametaka hivyo ili watu wapate mwisho mwema. Ndio maana siku zote, masaa yote, wewe unatakiwa uwe katika kumcha Allah, unatakiwa uwe katika ibada, isije ikatokea wewe sasa unaamua kuwa kuchukua likizo katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqad bayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna ba'dha an-nas yajtahidu fi ta'at wa yabta'idu 'anil ma'asi muddatan tawila min umrihi. Mtume kafafanua kwamba upata akatokea mtu akajitahidi sana katika taa na akajiepusha na maasi, walakin qubaila wafatihi, lakini kabla kidogo ya kufa kwake, yaktarifu sayiati, anajitumbukiza katika kufanya maovu, kisha pale pale anapofanya maovu ndiyo malaika wa kifo anakuja kuchukua roho yake. Zile ibada zake za muda mrefu, miaka 30, miaka 40, zinakuwa zimeenda patupu. Wapo watu kama hao. Innamal a'malu bil khawatimi, anachokitazama Mwenyezi Mungu, umeumaliza vipi umri wako? Umeumaliza katika taa, umeumaliza katika ibada, au umemaliza katika uzinifu na ulevi na uvutaji wa bangi na kucheza kamari? Ikiwa umeumaliza umri wako katika zinaa, umemaliza umri wako katika ulevi, umemaliza umri wako katika uvutaji wa bangi, umemaliza umri wako katika uchezaji wa kamari, umemaliza umri wako hali ya kuwa umetopea katika maasi, hilo ndilo analolichukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, mtu hupata akafanya matendo ya watu wa peponi mpaka haiwi baina yake yeye na baina ya pepo isipokuwa dhiraa moja, yani inabakia dhiraa moja tu mtu aingie peponi. Fayasbiqu alayhi alkitab, kisha andiko linamtangulia. Fayamalu biamali ahli nnari fayadkhuluha, kisha anafanya matendo ya watu wa motoni, inakuwa ni sababu ya kuingia wapi? Ya kuingia motoni. Na hali ya kuwa ilikuwa imebakia dhiraa moja tu aingie peponi, andiko limemtangulia, akafanya matendo ya watu wa motoni, hatimaye akaingia motoni. Lakini Mtume akasema, wa inna rajula la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, na mtu mwingine hupata akafanya matendo ya watu wa motoni ikabakia baina yake yeye na moto dhiraa moja tu, fayasbiqu alayhi alkitab, andiko pia likamtangulia, fayadkhulu aljanna, ikawa ni sababu ya kuingia wapi? Peponi. Innamal a'malu bil khawatim, anachokitazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeumaliza vipi umri wako. Kwa hiyo tuchunge sana huu mwisho huu, na mwisho uko katika ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayejua atakufa lini. Ni wewe mwenyewe kujibidisha katika ibada siku zote, masaa yote, dakika zote, ili kama kifo kinakukuta kikukute ukiwa katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunayo mifano ya watu walioanza vibaya lakini wakamaliza vizuri, kama ambavyo watu wapo walioanza vizuri wakamaliza vibaya. Hebu rejea kile kisa cha yule ambaye qatala 99 nafsan, aliyeua watu 99, kisha nafsi ikamsuta, kaingiwa na uoga na hofu, Ucha Mungu umeanza kupenya katika moyo wake, anahangaika afanye nini ili Allah amsamehe. Akaelekezwa kwa mmoja miongoni mwa watawa, miongoni mwa wacha Mungu. Akaenda akamuuliza, mimi nimeua watu 99, je, ninayo toba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yule bwana kwa sababu hakuwa mjuzi akamwambia, watu 99, we huna toba, we ni mtu wa motoni tu. Yule bwana akaona sasa, ikiwa mimi ni mtu wa motoni, si bora nimuue na huyu bwana nikamilishe idadi ya watu 100. Akamuua yule bwana. Lakini kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameweka hidaya na taufiki kwenye moyo, bado nafsi inamsuta, ikabidi aende kwa mwana wa chuoni. Alipofika kwa mwana wa chuoni akamwambia, shekhe, mimi nimeua watu 100, je, nina toba mbele ya Mwenyezi Mungu? Nikitubia Allah atanikubalia toba yangu? Yule mwana wa chuoni akamwambia, ndiyo, utakubaliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Ghafuru Rahim, ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Kwa nini usikubaliwe toba yako? Akamuuliza, wama yahulu baini wa baina taubati, nini sasa kinachokinga kinachozuia baina yangu mimi na baina ya toba yangu? Akamwambia, wewe hivi sasa ni mtu muovu na uko kwenye ardhi ambayo umefanya uovu, nenda katika mji fulani huko huko utawakuta wacha Mungu, utawakuta wafanya ibada, nenda kashiriki pamoja na wao katika kufanya ibada na utubie toba ya kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Huyu bwana akafunga safari sasa. Alivyofika katikati ya kule anakokwenda na kule anakotoka, pale pale malakul mauti akaja akachukua roho yake. Ndio maana tunasema umri uko katika ghaibu, hakuna ajuaye anakufa lini. Huyu bwana mauti amemfika, hajafika kule anakokwenda wala hajatubia, kifo kimemchukua. Tunaambiwa wakaanza kugombana malaika wa adhabu na malaika wa rehma. Malaika wa rehma wanasema huyu ni wa kwetu huyu, tunatakiwa tumchukue tumuingize janna. Malaika wa adhabu wanasema huyu hajawahi kufanya kheri hata siku moja katika maisha yake, huyu ni wa kwetu bwana. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma malaika kwa sura ya binadamu kwenda kupitisha hukumu, kuamua ule mzozo, kupitisha sulhu. Akafika akawaambia wale malaika, hebu pimeni umbali wa kule anakokwenda na kule anakotoka. Ikiwa kule anakokwenda ni karibu zaidi, basi huyu ni mtu wa peponi, lakini kama kule anakotoka ni karibu zaidi, basi ni mtu wa motoni. Ikaonekana kule anakokwenda ni karibu zaidi kuliko kule anakotoka. Malaika wa rehma wakamchukua, akawa ni mtu wa peponi. Kaua watu 100, hajawahi kufanya kheri katu. Tazameni upole wa Allah, itazameni huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nakwambia leo ndugu yangu Muislamu, usikate tamaa kwa madhambi uliyoyafanya. Inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma. Yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithul Qudsi, sabaqat rahmati ghadhabi, huruma yangu mimi Allah imezishinda hasira zangu. Yani huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa kuliko hasira zake. Huyu kaua watu 100 lakini anaingia janna. Kwa nini anaingia janna? Innamal a'malu bil khawatim, anachokitazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeumaliza vipi umri wako, ndicho anachokitazama. Ndio maana tunatakiwa tuchunge amri ya kumcha Allah, amri ya kufanya ibada iwe ni siku zote na masaa yote. Isitokee mtu anatoka kwenye taa anakwenda kwenye maasi. Huenda wakati ule anapomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo muda wake wa kufa umefika. Lakini pia tuna mfano mwingine, na hii ni hadithi sahihi kabisa inayotokana na sahaba wa Mtume Sahal ibn Sa'd Sa'idi. Anahadithia siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam iltaqa ma'a almushrikin, alikutana na washirikina kwenye vita, faktatalu, ikawa sasa vile vita vinapiganwa Baina almuslimina walmushrikin, baina ya Waislamu na washirikina. Wa fi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rajulun, na katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwepo bwana mmoja, la yada'u lahum shadhatan wala fadha, alikuwa hawaachii nafasi makafiri, hawaachii mwanya makafiri, illa tabaaha fayadribuhum bisaifihi, isipokuwa alikuwa anawafuata pale wanapokimbilia, anawapiga kwa upanga wake, mpaka maswahaba wakawa wananong'ona, wanasema ma ajza minna alyawma ahadan kama ajza fulani, leo hakututosheleza yoyote katika vita hivi kama aliyetutosheleza fulani. Fulani kapambana kutuzidi sisi wote, kana kwamba uzito wa vita hii ameubeba yeye. Hii minong'ono akaisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoisikia akawaambia, imma annahu min ahli nari, huyo munayemzungumza mbona ni katika watu wa motoni. Sikiliza maneno haya, mtu katoka nyumbani kwake, kaiacha familia yake, kamwacha mkewe, kawaacha wanawe, amebeba silaha, yuko tayari kusacrifice nafsi yake na mali zake kwa ajili ya dini ya Allah, na bado katika uwanja wa vita amepambana kuwazidi wote, mpaka masahaba wananong'ona, wanasema ya kwamba fama ajza minna alyawma ahadun kama ajza fulani, hakuna anayemfikia fulani leo kwa mapambano. Halafu Mtume anasema imma annahu min ahli nari, nyinyi mnasema nini? Mbona huyo bwana ni katika watu wa motoni? Na Mtume akishazungumza neno, si ndio kasifiwa kwenye Qur'ani, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki kutokana na matamanio ya nafsi, analolitamka Mtume ni wahai kutoka kwa Allah. Ina maana Mtume akitamka neno ndilo lilivyo, ndivyo lilivyo. Jambo hili watu wakalikuza sana. Bwana mmoja akasema, ana sahibuhu, mimi huyu bwana nitamfuatilia mpaka nione ni jambo gani litakalomuingiza motoni huyu. Mbona si tunamzania kheri huyu? Mbona anafanya mambo makubwa huyu? Lipi litakalomuingiza motoni? Yule bwana akasema, ana sahibu, mimi nitasuhubiana naye kwenye mapambano. Fakharaja, akatoka. Kullama kharaja kharaja maahu, kila alipokuwa akitoka yule bwana, huyu naye anamfuatilia, yuko nyuma yake, anatoka pamoja naye. Wa idha waqafa waqafa maahu, mahala popote anaposimama naye husimama pamoja naye. Wa idha asraa asraa maahu, akienda haraka naye anakwenda haraka. Yeye anafuatilia tu ile kauli ya Mtume, amma innahu min ahli nar, atakajue nini kinachomuingiza motoni huyu. Fajuriha arrajulu jurhan jarhan shadida, ikatokea yule bwana akajeruhiwa jeraha kubwa na maumivu yakawa makali mno. Huyu bwana akashindwa kutahammal, kuvumilia kutokana na ukali wa maumivu. Fakatala nafsahu, akaamua kujiua. Na hii huwa inatokea sana, mtu akiugua kwa muda mrefu anasema kwa nini mimi nisife nikapumzike? Huko kuna kupumzika? Yaani kwa yale maumivu anayoyapata duniani anafikia hadi ya kutamani kifo. Ndivyo huyu bwana ilivyotokea. Baada ya kuwa amejeruhika jeraha kubwa, yale maumivu akashindwa kuvumilia, akachukua upanga wake akausimika ardhini, na yale makali akayaelekeza katikati ya kifua chake, kisha akajitosa pale, fakatala nafsa, akajiua. Huyu bwana alipoyashuhudia hayo, haraka sana akarejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, ninashuhudia ya kuwa hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah na wewe ni mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anamuuliza wa madhaka, shahada ya nini hiyo? Yule bwana anamwambia rajulan dhakarta anifa, inamhusu yule bwana uliomtaja hivi punde, annahu min ahli nari, kwamba yeye ni katika watu wa motoni. Imethibiti kauli yako ya Rasulullah. Huyu bwana akahadithia namna alivyojiua yule bwana.
Pale pale Mtume akasema, wa inna rajula la ya'malu bi'amali ahli aljanna fima yabdu linnas wa huwa min ahli an-nar. Inaweza ikatokea mtu akafanya matendo ya watu wa peponi, matendo ambayo yanadhihiri kwenye macho ya watu, kumbe ni katika watu wa motoni. Wa inna rajula la ya'malu bi'amali ahli an-nar fima yabdu linnasi wa huwa min ahli aljanna. Na inaweza ikatokea mtu akafanya matendo ya watu wa motoni, matendo yanayoshuhudiwa na macho ya watu, kumbe ni katika watu wa peponi. Narejea pale pale, innamal a'malu bil khawatim. Anachokitazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni umri wako umeumaliza vipi? Umemaliza ukiwa unafanya nini, Sheikh? Leo sisi tumetoka Mwanza kwa lengo la kumuunga mkono Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Musa Kabeke kwa sababu ya juhudi walizozifanya wazee hawa waliolala kule. Historia yao imeandikwa, na ndio maana leo watu wameacha kazi zao, wamesacrifice muda wao, imewachukua taklifa kubwa. Tunafuata nini? Juhudi walizozifanya katika dini. Leo mimi nina miaka 30 nilikuwa sijakanyaga hapa Ujiji, lakini nimefika jana. Sio Ujiji niliyoiacha jamani. Ujiji ya wazee wetu ilikuwa ni Ujiji ina raha, yaani kuwaona tu wale wazee ilikuwa ni raha, yaani kana kwamba ilikuwa ni mtume na maswahaba. Maswahaba walikuwa wanataladhudhi, wanapata raha kumtazama mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo ilivyokuwa. Yaani unapenda tu kupita ule mtaa wa Sheikh Alfani uweze kumtazama Sheikh Alfani, unapita ule mtaa uweze kumtazama Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Mimi nakumbuka nilikuwa na kawaida napotoka kusoma huko kwa Khalifa Musa, narudi sasa muumini, lazima nipite pale ule mtaa wa Sheikh Alfani, kwa sababu alikuwa akipenda sana kukaa Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke na Sheikh Alfani pale nje kwenye ile nyumba ya Bimadina, si ndivyo? Imeelekezana na nyumba ya Sheikh Alfani, wanakaa pale, na mimi nikipita tu akiniona tu Sheikh Muhammad Kabeke, njoo njoo njoo, ananiita nakwenda pale, yaani ile kuitwa unasikia raha. Kisha nikishafika pale, Sheikh Muhammad Kabeke anamwambia Sheikh Alfani, unamwona huyu kijana? Kijana huyu ni talibul ilmi huyu, kaja hapa Ujiji kutafuta ilmu, ilikuwa afikie kwangu, lakini kwangu matulabu ilmi wamejaa, ni wengi, hakuna nafasi. Kafikia kule mume, lakini wewe ni kahuni wewe, anamuuliza Sheikh Alfani anacheka, ah, Kabeke bana, halafu naruhusiwa nenda bana. Ilikuwa kesho yake mimi nikwepe kupita pale, na kesho napita pale pale, lakini ninaitwa. Hakuna hata siku moja alikuwa haniiti Sheikh Muhammad Kabeke, kila siku, na maneno yake yalikuwa ni yale yale. Sasa tulikuwa tunahisi raha, tunahisi fahari kuwaona wale wazee, kwa sababu tulikuwa tunaona nuru, alama ya uchamungu katika nyuso zao. Na mimi najisikia raha sana toka nilivyofika jana, najisikia raha sana. Sheikh Rajab ananiambia twende tukala, naambia haiwezekani, mimi hapa nimefika ulimwengu mwingine. Wamefanya kazi kubwa sana hawa wazee. Kila tunapokaa lazima tuwaombee dua hawa wazee, kazi kubwa sana. Mpaka jana natamani kuingia pale kwa Sheikh Muhammad Kabeke. Kila siku baada salati al-maghrib ilikuwa kuna darsa ya Qur'an mpaka leo ananiambia Sheikh, na baada ya darsa ya Qur'ani inasomwa idha waqa'atil waqi'a. Na ndio maana wazee wale walikuwa hawana dhiki, kwa sababu idha waqa'atil waqi'a ni katika moja ya zile sab'atu munjiat. Ukisoma kila siku baada ya maisha wewe huwezi kufa na njaa wewe. Ndivyo ilivyokuwepo. Na ole wako ukosee kusoma Qur'an. Yule mzee alikuwa ni mkali sana. Mimi nakumbuka kulikuwa kuna hadhara moja ambapo ilikuwa inatakiwa Khalifa Musa rahmatullahi alayhi asome Qur'an, lakini hakuwepo. Akasoma bwana mmoja anaitwa Waria, naye ni marhum sasa hivi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Akakosea. Sheikh Muhammad Kabeke alikuwepo pale. Karudi nyumbani, anawangojea, pressure iko juu. Ile kufika tu wakakutana na vibao pale, piga piga, mtaniua nyinyi na pressure. Kawadandia kule mgongoni, kaanza kuwauma na meno, mtaniua nyinyi watoto. Kakosea mtu kusoma Qur'an, lakini leo soma usomavyo, hata ukosee nani ambaye ni mkali na ni mchungu wa Qur'an.
Ndio tunasema kila zama zina watu wake, wamepita vigogo pale. Kwa hiyo sasa sisi tunajifunza nini? Na sisi tunatakiwa tufate nyenendo zao, tupite mle walimopita, hata kama hatutofika, hatutokuwa kama wao, lakini angalau basi eti tutakapoondoka na sisi wapatikane watu wa kusema. Kwa hiyo inshallah nimefurahi sana na nikushukuruni sana kwa kunivumilia, na wakati huu unajulikana kwamba ni wakati mgumu, ni wakati wa chakula, lakini mmetulia, mmeonyesha ihtiramu, na hii inaonyesha ni namna gani Sheikh wa wilaya namna alivyokuleeni. Leo katika misikiti mingi ukisimama tu tukaweka watu, utaona mmoja mmoja, unabaki peke yako. Sasa baada ya kuyasema hayo, mimi niko Mwanza, tuko pamoja na Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke. Hawa ni wadogo zangu, mimi nawazidi umri miaka 2, lakini wao wana vyeo kuliko mimi. Huyu ni Sheikh wa wilaya ya Kigoma mjini, Sheikh Kabeke ni Sheikh wa mkoa Rock City, jiji la miamba lile. Kule kuna mambo yote kule, anapambana na mawahabi. Ukisikia kelele zote hizi wanamchafua mitandaoni, ni wale mawahabi, amewashika mahala pabaya. Kabla ya Sheikh Hassan Kabeke kuja Mwanza, maulidi kule zilikufa kabisa, ilikuwa ndio kitovu cha mawahabi, lakini kaja yeye kazifufua maulidi. Ahlu tariqi wameonekana kuwa na wao sasa wana nguvu, sasa ndio wanachukia. Mkisikia kelele zote hizi katika mitandao ya kijamii anachafuliwa shekhe, ni mambo ya makusudi tu. Hivi nyinyi mnaamini kwamba Sheikh Hassan hana uwezo wa kulipa milioni 5 na 500,000? Hana uwezo. Lakini unamlipaje mtu ambaye anasingizia lengo lake kuchafua? Huwezi, hakuna pesa ya bure kiasi hicho. Na si yeye tu, hata sisi ambao tuko pembeni yake tuna uwezo wa kutoa hiyo milioni 5 tukampa. Lakini shida si milioni 5. Kwa nini kawazidi? Kwa nini amewashinda? Kwa nini yeye katukuta kawa shekhe wa mkoa? Na mimi huwa nawaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba lauhi mahfudh ambayo iko katika uwingu wa saba, wayandhuru fiha kulla yaumi 360 nadhara. Mwenyezi Mungu anatazama kila siku kwenye lauhi mahfudhi mara 360. Likulli nadhratin, kila anapotazama mara moja, yakhluqu, wapo viumbe anaowaumba, wayumitu, na wapo viumbe anaowafisha, wayuhyi, na kuna wengine anawapa uhai, wayudhillu, na kuna wengine anawashusha vyeo, wayuizzu, na wapo anaowapandisha vyeo. Kwa mtazamo huu mmoja tu. Sasa kisha tazama mara 360, kawaumba wangapi, kawafisha wangapi, kawapa uhai wangapi, kawashusha wangapi, kawapandisha vyeo wangapi? Jicho la Allah lilitazama likasema, anayefaa kuwa shekhe wa mkoa ni Sheikh Hassan bin Musa bin Kabeke.
Tumswalie Mtume.
Sasa kama hutaki, nenda kafute kule kwenye lauhi mahfudhi kama unaweza. Kama huwezi, chukua kamba, nenda porini kajinyonge. Huwezi kubadilisha maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata nyinyi mnapokaa hapa, muombeeni kijana wenu kwanza, Allah ampe subira, lakini pia maadui zake awatweze, awafedheheshe. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.